Watu wengi ufugaji wa kuku wanachukulia kama ni haiwezi ikawa biashara serious, kwa sababu takwimu zinaonyesha kwamba katika kaya 10 hasa za vijijini, basi nyumba 9 au familia 9 zina mfugo huu wa kuku, na wakati huo huenda hakuna hata familia moja ambayo inachukulia huu mfugo kama biashara, ambayo inachukulia ufugaji wa kuku kama biashara, kama ni sehemu ambayo unaweza ukajipatia kipato chako cha fedha. Wengi wanafuga kuku kwa ajili ya nyama na kuokota mayai kwa ajili ya familia. Kwa wengi wanafuga kuku kwa ajili ya mahitaji ya familia. Sasa utafanyeje ili kuku wako uwafuge kibiashara ili uweze kunufaika na kuku wako ambao unawafuga kwa biashara waweze kukupa faida. Kufuga kuku ni jambo jingine na kupata faida kwenye ufugaji wa kuku ni jambo jingine tofauti kabisa. Kwanza, safari ambayo inatakiwa uianze, inatakiwa uangalie mahitaji ya soko lako. Soko lako linahitaji kuku wa aina gani? Kuku gani ukiwapeleka sokoni utawauza utapata faida. Usije ukafuga kuku ambao ukienda nao sokoni soko linakataa. Kwa mfano, unaweza ukafuga labda broiler. Broiler ni kuku kwa ajili ya nyama, lakini ukienda kuwauza hakuna mtu ambaye ananunua kuku kwa bei ambayo ile unaihitaji, kwa sababu hilo soko linakuwa sio la broiler. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ni vema ukaangalia soko lipo linahitaji nini. Baada ya kujua soko lako linahitaji kuku kwa ajili ya nini, kuku kwa ajili ya nini, sasa utakuja kuchagua aina ya kuku ambao wanahitajika sokoni. Kwa mfano, kama soko linahitaji mayai, sasa utakuja kuangalia, je, ufuge layers, ufuge kuku gani ambao watakuzalishia mayai. Sambamba na hapo, unapokuwa unaangalia kuku gani wanaweza wakakuzalishia lile zao, wakakupa zao ambalo linahitajika sokoni, inatakiwa pia uangalie ubora wa hao kuku. Napozungumzia ubora, namaanisha uangalie upande wa faida na hasara ya kufuga au kuku. Mfano mdogo, kuku wa kienyeji ufugaji wake ni gharama nafuu. Unaweza ukawa free range vizuri kabisa. Lakini changamoto zake ni kwamba kuku wa kienyeji hawakui haraka, yani hawakui haraka. Alafu pia kuku wa kienyeji utagaji wao sio wa kila siku. Kuku wa kienyeji wanataga mayai 13 labda mangapi, alafu pia wanahitaji kuyalalia. Kwa hiyo wewe ukitaka kuuza mayai, hiyo inaweza ikawa ni changamoto. Kwa hiyo itatakiwa ufikirie kuku ambao watakupa lile zao ambalo wewe unalitaka kwa faida. Kwa faida. Unapokuja kuchagua sasa aina ya kuku ambao unahitaji kuwafuga, inatakiwa uje kuangalia namna ambavyo unaweza ukapunguza gharama za ufugaji ili bidhaa yako iwe inanunulika, Yaani bidhaa yako iuzike, uweze kuiuza. Hili ni jambo la msingi sana. Kwamba usifuge mfugo kwa gharama kubwa kiasi kwamba ukienda kutafuta faida sokoni, kwenye soko lako, ukakuta kwamba unashindwa kupanga bei kwa sababu ya bei ambayo umefuga. Kwa mfano hawa kuku hapa, unakuta kwamba labda mpaka hapa anafika huu umri umeshatumia shilingi 15,000 kumfikisha hapa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana wewe kumuuzia mtu chini ya bei ya 15,000 kwa sababu gharama zako tayari zipo juu. Kwa hiyo jitahidi unafuga kuku kwa gharama ndogo. Hilo ni jambo jingine. Sambamba na hilo pia uhakikishe unapofuga kuku kwa gharama ndogo hutoki katika mstari wa ubora, hutoki katika mstari wa ubora. Sasa hapa ndio kuna vitu unaweza ukavichanganya hapa viwili, kwamba sawa unafuga kuku kwa gharama ndogo, lakini je, umezingatia ishu ya ubora, swala la ubora wa bidhaa yako unayoitoa? Hapo unahitaji sasa ku maintain kwamba ufuge kuku kwa gharama ndogo, halafu pia ukimaintain ubora ule ule. Kwa mfano chakula cha dukani, chakula cha dukani ni bora sana ukilinganisha na hivi ambavyo tunavitengeneza. Sasa wewe kama utakuja kutengeneza chakula kwa kutumia pumba na vitu kama hivyo, basi hakikisha chakula unachokitengeneza kiwe na ubora ule wa chakula cha dukani, kiwe na virutubisho vile vya dukani, japo kwa bei ndogo. Hii itakusaidia kuku wako kuenda na afya bora na kupata bidhaa yenye ubora mkubwa. Kwa hiyo itakusaidia kuingia sokoni vizuri. Unaingia sokoni ukiwa umetumia gharama ndogo, unaingia sokoni pia ukiwa unaleta bidhaa ambayo ina ubora. Kwa hiyo hata ushindani unaweza ukaushinda, kwa sababu kwa mfano umeingia sokoni umeingiza kuku wa 10,000, kuku wa 10,000 sokoni ambaye anauzwa 10,000, lakini wewe umemuingiza kwa gharama za shilingi 5,000. Kwa hiyo kwako itakuwa ni rahisi hata kupunguza bei. Hata kama utamfikisha kwa shilingi 10,000, lakini kama utazidisha ubora wa wapinzani wako sokoni, itakuwa ni rahisi sana kuuza. Ni rahisi sana kuuza. Pia utapata matunda kwa haraka zaidi. Yani utapata mauzo mapema, sio kwamba usipomlisha vizuri kuku anaweza akachelewa kutaga, vitu kama hivyo hapo, na ukawa unatumia gharama kubwa. Kuna mtego mmoja ambao ninataka nikwambie wewe ambaye unatazama hii video. Unaweza ukakwepa gharama kubwa. Kwa mfano, huwa ninachukulia kwamba unaweza ukakwepa kununua chakula cha dukani ukiamini kwamba kile chakula ni gharama. Wakati huo kama ungetumia chakula cha kutengenezwa, nachukulia tu mfano, ukatumia chakula cha kutengeneza, kuku wako ungewavuna baada ya miezi miwili. Lakini kwa sababu unawapa chakula ambacho hakina ubora, kuku wako inakulazimu wavune baada ya miezi 4. Sasa ukipiga hesabu za chakula ulichowalisha baada ya miezi 4, unaweza ukaona inakaribiana au ni sawa na chakula inakaribiana au inakuwa ni sawa na chakula ambacho ungenunua dukani na ungewavuna kwa miezi miwili. Kwa hiyo unakuwa umefanya upotevu wa muda. Pili, unakuwa umetoa bidhaa ambayo haina ubora, inakuwa imekucheleweshea pesa. Ni namna gani wewe mfugaji unafuga kuku kibiashara? Ni namna gani wewe mfugaji unafuga kuku kibiashara? Swali langu hili unaweza ukalijibu hapo kwenye comment, sehemu ya comment, na watu wengine wakija kuitazama hii video, wakija kusoma comment, basi wanaweza wakaona ushauri wako ambao umeutoa na uzoefu wako ambao umeutoa. Asanteni kwa kutazama hii video. Tutakutana tena muda mwingine.